Tunavyozungumza kwa sasa, ongezeko la joto katika dunia linasimama katika nyuzi joto 1.5 kwa kiwango cha 1.1 kwa kiwango cha centigrade, na hapa kwetu Tanzania ongezeko linaenda katika kiwango cha nyuzi joto 0.5. Lakini katika tathmini ya hivi karibuni kabisa ya Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa inaonyesha kwamba kama tutaendelea na utaratibu huu kidunia, basi ongezeko la joto litafikia nyuzi joto 1.5 kwa kiwango cha centigrade ifikapo mwaka 2030, ambapo sio muda mrefu sana. Naamini hata kikao ambacho kitafanyika katika mkutano wa 28 kule Dubai itakuwa ni hoja mojawapo na ajenda moja kubwa ambayo itajadiliwa. Matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio ni pamoja na mvua kubwa za muda mfupi, lakini joto kali, upepo mkali na matukio vile vile ya vimbunga. Lakini tathmini ya hivi karibuni pia inaonyesha matukio ya El Nino yataongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio kadri ambavyo joto la dunia linaendelea kuongezeka. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa ufupi kabisa El Nino kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama ameeleza, El Nino ni mfumo wa hali ya hewa ambao unaambatana na ongezeko la joto katika bahari ya Pacific, ambapo tunafanya tathmini kwa muda wa miezi mitatu tukiona kwamba lile joto limeongezeka kwa zaidi ya nyuzi joto 0.5 mfululizo, basi ndio dunia inatangaza kwamba El Nino imeanza. Lakini hii El Nino iligunduliwa na wavuvi kule Peru, Lima, ambapo walikuwa wanafuatilia mazingira yao pale na wakaona kwamba kila baada ya miaka 5 mpaka 7 basi kunatokea hali fulani ya ongezeko kubwa la joto ambapo linaambatana na ile kitu tunaita upwelling, ambapo pia inaambatana na ongezeko la upatikanaji wa baadhi ya samaki, lakini vile vile ongezeko la mvua katika maeneo mengine duniani, kwa mfano katika Afrika Mashariki, lakini kupungua kwa mvua katika maeneo mengine, kwa mfano Afrika ya Kusini. Basi wale wavuvi wakatafuta na ile ongezeko, kwa sababu lilikuwa linatokea zaidi mwezi Disemba, basi wakaliita El Nino kwa maana ya retro boy. Kwa hivyo Kihispaniola kwamba El Nino ni retro boy, na waliita hivyo kwa sababu waliona inatokea wakati karibu kabisa ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio maana asilia neno El Nino. Na kinyume cha El Nino ni La Nina ambayo sasa itakuwa ni retro gero. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwelekeo wa mvua za vuli kwa mwaka 2023 kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Nchi Jenista Mhagama kwamba tarehe 24 tulitoa utabiri na kueleza kwamba msimu wa mvua za vuli utachagizwa na uwepo wa El Nino, kwamba El Nino itakuwa ni mojawapo ya chagizo kubwa la mtiririko na mwenendo wa mvua za vuli kwa mwaka huu 2023. Na El Nino ya mwaka 2023 inaendana kwa ule mwenendo wake na El Nino ya mwaka 1997, lakini vile vile El Nino ya mwaka 2006 ambayo sitaelezea sana kwa sababu ya muda, lakini tunacho tofauti yake kidogo ni kwamba El Nino ya mwaka 97 ilikuwa na nguvu sana na iliambatana pia na mfumo mwingine wa hali ya hewa uliopo katika bahari ya Hindi ambao tunaita Indian Ocean Dipole, ambao pia ulikuwa na nguvu sana. Sasa tunachokiona sasa hivi, na tunaendelea kufanya kazi masaa 24 kufuatilia mabadiliko katika bahari zote. Tunachokiona sasa hivi ni kwamba El Nino inasimama kasi ukubwa wake huko katika nyuzi joto 1.2, 1.3 ambayo ni wastani, moderate. Lakini ile ya 1997 ilikuwa ni one of the strongest El Nino. Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Kwa hivyo kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri kwamba tunatarajia kwamba itaenda mpaka mwanzoni mwa mwezi Januari, lakini tunatarajia kwamba haitokuwa kubwa kama El Nino ya mwaka 1997. Lakini fakta kubwa ni kwamba hii inaambatana pia na mfumo huu uliopo katika bahari ya Hindi ambao tunaita Indian Ocean Dipole. Kwa hivyo viwili Ambatana pamoja ndio ambapo unyeshaji wa mvua unakuwa mkubwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimefanya mawasiliano na wenzetu wa Kenya, Nairobi asubuhi hii, na wamenieleza kwamba jana waliweza kupima milimita 50 katika baadhi ya vituo Kisumu, lakini maeneo mengi yamekuwa na mvua. Lakini pia nimefanya mawasiliano na wenzetu wa Uganda na mtendaji mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Uganda asubuhi hii, na amenijulisha kwamba jana waliweza kupima kituo kimoja milimita 130 ndani ya masaa 24 na kiwango cha mwezi ni milimita 130. Kwa hiyo tayari tunaweza kusema kwamba El Nino tayari inaanza kuonyesha impact zake. Na kwa hapa kwetu Tanzania tayari unyeshaji wa mvua hususa katika ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa Ziwa Victoria, kama ambavyo tulitabiri kwamba itaanza wiki ya 4 ya mwezi Septemba, ni kweli wiki ya 4 mvua zilianza na zitaendelea kuongezeka kadri ambavyo muda unakwenda, na tunatarajia kwamba piki ya mvua itakuwa Novemba kwenda Disemba. Na labda kabla ya kuhitimisha, mwelekeo wa mvua za msimu kwa maeneo ya kusini na kati ya nchi tunaendelea kufanyia kazi, na kabla ya mwisho wa mwezi huu tutatoa taarifa rasmi. Lakini pia tathmini ya awali inaonyesha kuwa pia mvua hizi pia zitachagizwa na uwepo wa El Nino na pia zitakuwa juu ya wastani hadi wastani. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba kwa kuhitimisha niendelee kusema kwamba hali ya El Nino inatarajiwa kuendelea katika kipindi cha msimu wa mvua wa vuli 2023 na kuelekea mpaka Januari. Tathmini zingine zinaonyesha kwamba itaweza kwenda mpaka zaidi ya Januari kidogo, lakini hiyo bado tunaendelea kufanyia kazi. Mvua za vuli zimeanza kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria na pwani ya kaskazini kama ilivyotabiriwa hapo awali. Na vile vile ongezeko la mvua linatarajiwa zaidi katika miezi ya Novemba mpaka Disemba. Msimu wa mvua za vuli unatarajiwa kuendelea kama ambavyo tulitabiri. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.